Wastani mzuri wa kufunga, kwa maana katika michezo miwili ambayo ilipita, ukiacha mchezo wa jana dhidi ya KMC, walikuwa na wastani wa kufunga walau bao moja katika kila mchezo. Walicheza na Singida Black Stars wakafungwa mabao 3-1, Fountain Gate wakafungwa mabao 2-1. Lakini jana wameonekana mbele wa kubutu, alafu pia bado wameendelea kuruhusu. Yani tatizo la kuruhusu limeendelea. Tuizungumze kiufundi, tukae sasa, tuketi hapa kwa ajili ya kuzungumza KenGold kiufundi wanafeli wapi. Gwamaka amezungumza kuhusiana na wachezaji na namna ambavyo uongozi ulitathmini kuelekea msimu mpya, lakini kiufundi fikirini alikuwa anafeli wapi na jana amefeli wapi sana, hasa ameshindwa hata kutumbukiza mpira kwenye wavu?
Kwanza ni style of playing ya KMC iliathiri sana KenGold kwenye mchezo wa jana, na ndio maana ulikuwa unaona ile trend ya kufunga funga magoli jana hatukuona, lakini hata pale ambapo KenGold wanapata nafasi ya kwenda kutengeneza nafasi wakisogea kuingia karibu na 18 ya KMC, wanaenda wakiwa wachache, kwa sababu muda mwingi wao ndo wanautafuta mpira. Kwa muda wakiupata wao mpira kwenda mbele, sasa wanakukuta ni watu wawili watatu, ambao inakuwa ni rahisi sana kuupoteza ule mpira. Lakini hata yule ambaye anapita kwenda mbele akiwa peke yake hawezi kuwa bora kwenye kutumia na kwenye kufunga goli, kwa sababu tayari unakuta namba ya watu ambao wanamsupport inakuwa ni ndogo. Of course kuna moment unakuta mtu yuko peke yake, labda anapata space ya kushuti, lakini ana shoot off target, lakini ile ni kwa sababu tayari kuna muda sasa anashindwa kuwa na ule utulivu wa kiakili, kwa sababu haoni mtu ambaye anamsaidia kwa ukaribu. Kwa hiyo muda mwingine sasa hata ule ufanisi tu wa yeye kwenda kufanya maamuzi, ufanisi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo cha kwanza ni hiyo style of playing ya KMC iliweza kuathiri kwa kiasi kikubwa sana, kuwafanya wawe disorganized pale ambapo wanasogea kwenda kushambulia, na ndio maana unaona hata kupata bao kwenye mchezo wa jana kidogo imekuwa changamoto. Lakini issue nyingine ni quality ya wachezaji. Unajua KMC ni timu ambayo ukiwatoa Simba, Yanga, Singida, nao ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza pale yani Yanga, Singida, Simba, Azam FC. KMC inakuja chini ya hizi timu. Maanake ni timu ambayo unavyocheza nayo pia ni lazima uwe na wachezaji ambao ni bora kwa namna moja ama nyingine na wakupe pia performance bora. Maanake ukishindwa kuwa na performance nzuri tu kidogo, tayari KMC anakuchallenge kwa sababu ana wachezaji ambao wana quality nzuri ya level ya daraja la kati ambayo wana performance nzuri. Maanake kukuchallenge wewe ni rahisi sana. Sasa unapokutana na challenge kidogo kutoka kwao na wewe ukashindwa kuwa challenge, automatically unakuwa mdogo zaidi. Yani unashindwa kabisa kufurukuta kiasi kwamba hata wewe sasa kwenda kutengeneza nafasi za kufunga magoli ama kucontrol mchezo kidogo inakuwa ni changamoto. Na watu wanaona kama KMC ni timu ya labda ambayo ilikuwa ni level ya KenGold, kwa sababu pia KMC kwenye game iliyopita ametoka kufungwa na Singida ugenini pale. Lakini tofautisha kidogo quality ya Singida na KMC, halafu pia itazame quality ya KMC na KenGold. Kwa hiyo unaweza ukaona yani KMC amecheza mechi na KenGold, lakini KenGold ndio ambaye ana quality ya chini zaidi kuliko KMC. Na KMC pia wamecheza akiwa nyumbani. Kwa hiyo na wametoka pia kupoteza mchezo dhidi ya Singida. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo KMC waliingia navyo kwenye ule mchezo, ikiwemo hasira za kupoteza mchezo uliopita, lakini pia hata namna ambavyo walijiandaa kuelekea kwenye huo mchezo, tayari waliingia wakiamini kwamba wana uwezo wa kwenda kupata alama tatu, na ni kitu ambacho walienda kukifanya. Nafikiri quality pia ya wachezaji inawahukumu sana KenGold. Gwamaka amezungumza baadhi ya wachezaji hapo. Yaani ukiona mchezaji ameshindwa kufanya vizuri Coastal Union, ameshindwa kufanya vizuri Kagera Sugar, ameshindwa kufanya vizuri timu kama Geita Gold, usitegemee kumchukua wewe aje afanye vizuri kwenye timu yako.
Lakini mbona kama Kabaya alishindwa kufanya vizuri, akashindwa kuperform kupata nafasi kwenye KMC, lakini jana ameonyesha kiwango bora sana huku.
Ndio maana nimesema yani kuna tofauti ya timu na timu. Yani kuna quality fulani ambayo KMC unajua siku hizi
Dimbani. Dimbani.